Noma sana.
Imebamba.
Mm?
Da.
Kitu kimekubali.
Kama unavyoona.
Eh?
Mambo mwake.
Moto, fire.
Umu ndo kwenyewe watanikoma watoto humu.
Yaani mwanangu.
Subiri liishi.
Yaani mwanangu mjengo uko poa sana.
Iko chumba cha hapo hicho.
Ehe.
Hicho. Hicho kwa ajili ya beki tatu tutakuwa. Kile cha kule mlinzi, kule juu, mwisho kule kile kikubwa upita vyote.
Mm.
Nitalala mimi. Kile chenye safe container nini. Mzee nitamshawishi asije huko, akae kule kule.
Mm. Kwa hiyo demu wako mpya yule kinani tu.
Yaani humu ni moto tu. Hata kama una dem nini usiwe na hofu.
Ah, hiyo chance, hiyo great
Kama kawaida. Eh?
Hiyo.
opportunity hiyo.
Yaani huko nje upige.
Kama una demo unakuja naye?
Mm.
Mimi na chombo changu siki hapa.
Mwanangu demu mkali.
Ni si umeruhusu?
Eh?
Kama una demo unakuja naye ameruhusu jamaa.
Mm.
Wewe huyu dem?
Mm.
Ah ah. Utakufa, huyu demu atakuua. Huyu demu nampata vizuri.
Jambazi hapo.
Sio mzima huyu demu. Huyu demu ana ukimwi.
Hamna. Papuchali ana wivu mwana.
Amna, mi huyu demu nimewahi kuingia naye hadi ghetto.
Mm.
Bado usimwangalie sana eh.
Wewe ujuaje kana ukimwi?
Nilienda, umesikia? Huyu demu nilienda naye ghetto kwake. Sasa tulipofika ghetto kwake ibidi tuanze mchezo.
Mhm.
Kabla tujaanza mchezo alienda kunichukulia maji ya kunywa. Sasa kipindi ameenda kunichukulia maji ya kunywa, ila kipindi ameenda kuchukulia maji ya kunywa, kabla hajarudi mimi nilikuwa nakagua kagua mkoba wake. Nafika kule nikakuta yale majibu. Lakini pia nikaona ARV ile. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu ndo ametoka kuchukua tu dawa. Kwa huyu demu ana nani?
Mwanangu. Ah, lakini okay. Ukimwi sio kesi mwanangu. Ukimwi ni issue ndogo. Eh, yaani mtu ambaye
Wewe ukimwi sio issue ndogo, kuna watu, yani kuna watu wengi wamezikwa.
ni sahihi, lakini hao mpaka wamefika kuzikwa ni watu wanafika na 80, yaani na maana miaka 80, 90.
Hamna, mbona kuna vijana wadogo tu nimeona wamefariki.
Ah, au mambo mengineyo sio ukimwi. Life.
Kwa nini sasa?
Sikiliza nikwambie kitu. Yaani issue ya ukimwi, Papuchali asikutishe.
Sio nisikutishe wewe, msikilize tu. Huyu jamaa si unamjua.
Subiri, wewe subiri.
Tumsikilize basi, tumsikilize eh.
Subiri. Sasa mwanangu, wewe damu kwani umemwonaje?
Huyu demu ana ukimwi wewe.
Huyu demu mwanangu mimi nimuelewa.
Mhm.
Ila sasa kama ana ngoma,
Wewe jamaa hapo upo sahihi, huyu demu atakuua.
kweli.
Sikiliza. Sawa. Ukimwi sio issue.
Ukimwi sio issue wewe.
Live ukimwi sio issue.
Huyu anakudanganya.
Sikiliza mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kweli muache.
Sawa. Hata wasanii wanaimba. Si unajua ule wimbo ule? Nimemsahau jina ule jamaa. Umeona? Anasemaje? Hata wale wenye wivu na majungu, hata huko kwetu wapo.
Ah, kwa jamaa.
Wapo.
Wewe sikiliza wimbo, utaimba ule wimbo wa Feruzi. Hapa nilipo. Subiri nikuoneshe.
Hamna.
Huyu jamaa akupendi.
Sikiliza, Feruzi alikuwa anaigiza tu.
Subiri mimi nimuoneshe picha. Haya, huyu demu sipo naye ghetto.
Hapo ndo huyu huyu.
Mnasema eti na majungu labda nataka nitembee naye. Ndo maana nipo naye ghetto. Huyu demu nimesha kwenda naye ghetto. Kwa hiyo swala nalo nawaambia ni swala sahihi.
Sawa. Ila ukutembea naye.
Sio kama mimi naongeongea tu. Eh?
Ukutembea naye.
Sasa niliona vinaniwa ana ukimwi na dawa.
Alishindwa.
Ulizingua.
Sio nilizingua. Nimeona dawa na vinani vya ukimwi.
Ah ah. Sasa labda alimchukulia ndugu yake.
Vya kwa kwani mimi jina lake simjui? Jina lake nalijua.
Alishawishi, alishawishi.
Huyu anakushawishi anataka ufe.
Alishawishi.
Haya, wewe endelea kumsikiliza.
Hamna kitu mwanangu. Sasa mwanangu, ngoja mimi nikwambie kitu. Ukimwi sio issue.
Si umenielewa? Eh, anakumaliza.
Mimi shamsikiliza.
Ukimwi sio issue mwanangu. Yaani wataalamu, madaktari, watu wamaliza miaka 7 8 kwenye vyuo. Umenisoma eh? Wanaozungumza na kueleza ukimwi kwamba mtu ambaye ana virusi vya ukimwi, sawa, ana uwezo kuwa na maisha marefu zaidi kuliko mtu ambaye hana ugonjwa wa utani, yuko fresh.
Kivipi sasa? Labda utueleweshe.
Ndio nakuja huko. Umenielewa mwanangu? Iko hivi. Yaani mtu, sawa, pale tu anapopata virusi vya ukimwi, yani nasema maambukizi ya virusi vya nini?
Vya ukimwi.
Vya ukimwi, ule sio ukimwi. Sawa, ni virusi vinakuwa vimeingia kwenye mwili. Sawa. Vile virusi vina uwezo wa kudumu ndani ya mwili wa mtu. Sawa mwanangu? Miaka 10 mpaka 15. Umenisoma? Mpaka mtu aje kuonekana kama ana nini? Yaani ameanza kuumwa umwa, nasema vimeshambulia kinga za mwili kiasi kwamba kinga zinajishindwa, hata akipata kaoma kadogo anaonekana mgonjwa. Miaka 10 mpaka 15. Umenielewa? Sasa ukifika kwenye level kama hizo unaanza kugundua kama mbona nikiugua kidogo naona kama vile nakohoa sana na nini, au nikiugua kidogo naona kama vile nanyong'onyea sana kama mgonjwa sana. Moja kwa moja kuna mambo hayo mawili ya kuanza masuala ya tiba.
Umenisoma mwanangu? Kuna tiba za kienyeji afu kuna tiba za kizungu. Umeona? Yaani napozungumzia tiba za kienyeji ina maana kwamba mambo ya miti miti yale.
Miti shamba, miti shamba.
Sawa, inapozungumzia tiba za kizungu yani yale madawa ya hospitali kama unasikia vitu wanaita ARV.
Dukani. Na hivi hivyo navifahamu.
Sawa, au vidonge vya kupunguza makali ya nini?
Lakini vile havitibu ukimwi, vinaongeza tu
Sawa, vile vina ndio hicho nachokizungumzia. Sawa, ishi kuwa na maisha marefu, sio swala la kuwa na nini na ugonjwa.
marefu. Sasa miaka 15 mbona
Sikiliza sasa. Miaka 15 umekaa na virusi wapi?
mwilini?
Mwilini. Vile tu vinaanza kujitokeza ni kaka ugonjwa. Mitishamba, yani nazungumzia aloe vera.
Ubi.
Unaielewa? Aloe vera sio kwa sabuni tu mwanangu.
Yalikuwa hapa.
Umeona eh?
Yalikuwa hapa tupeka nini?
Umeona sasa kumbe hata wewe uliona.
Hapa yani amezungumza.
Sasa mwanangu, umeona Mungu alivyokuwa mkubwa.
Yeah.
Mshikaji mwenyewe kaja kwenye line.
Kwani?
Anakubali hata aloe vera yale ashayaona.
Ah, yaani Mungu amesogezea, amesogezea.
Sasa yale madude, umesikia? Ukikata ile nani lishina lake au litawi lake limoja, ukifumua ndani hivi kuna mautomvu fulani hivi.
Yani niliona hapa, niliweka nilikuwa nalishikashika hivi.
Hapo nabeba lote skati.
Yani yanateleza teleza vile madude. Sasa yale ndio dawa yenyewe.
Tena na kumbe ile dawa hadi mizizi itafuna.
Sikiliza sasa. Ukitoa toa ule utovu ule unatengeneza kwenye kikombe nini? Unapiga. Yaani ukinywa kama wiki hivi, ile hali ya kuokoa nini? Kwa heri. Hapo kinga ya mwili inarudi mara ngapi? Maradufu, yani inazidi. Sawa? Hapo unaweza ukasurvive hata miaka 5 7 mbele.
Hapo ARV
Maana yake ukijumlisha 15,
Yaani hapo uko fresh yani.
hapo ARV tupa kule.
ukijumlisha 15 ile 15 20 hapo.
Kama kawaida yani umeona eh?
ARV unafyegelea mbali.
Feke 20.
Jumlisha na hiyo 7. Umeona mwanangu inakuwa mingapi? 15 jumlisha 7.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
Kama 22.
22.
22.
Umeona mwanangu?
22 eh.
Sasa mpaka ukafika hiyo age ya 22 ndio unaweza ukahisi tena kama kuna kahoma fulani hivi. Na sasa ukirudi kule kwenye aloe vera itakuwa haina nani. Sasa ndio unakwenda kwa njia za kizungu. Sasa ndio unazungumzia nini?
ARV.
ARV. Kwa mara ya kwanza unaanza kwenda Angaza. Umeona eh? Au kituo chochote cha huduma za afya.
Na ARV unakunywa je kunywa?
Alafu zile bure mwanangu.
Zile wanatoa bure kwanza.
Kwa hiyo vitu vyote bure, kwa ile dawa bure, lakini haya aloe vera yenyewe bure tu.
Hapo Alvera wiki tu.
Yapo yapo tu yani.
Sasa zile ARV ziko poa.
Wiki
Umeona, ukishaanza kuzitumia tu kila siku unabia kimoja na maji, kimoja na maji. Sasa mziki wake wa ARV unajua uko vipi hapo mwanangu? Toka unaanza kutumia, sawa, zinaanza kuimarisha kinga za mwili. Na hapo utakuwa na uwezo wa kusurvive mpaka miaka 30. Yaani ukianza na ile, achana ile kule 22.
Nikiongeza na ile ni 22 ile.
Yaani kutoka pale ambapo umekwenda sasa.
Kwa nikiongeza 52
Unaanza kutumia zile pale utakapoanza kutumia. Yaani unaanza kuhesabu 30 mbele.
mbele. Nikijumlisha 52.
Umekosa nini?
52.
Ah.
Alafu na umri niliokuwa nao
Sasa hizi una miaka mingapi?
Miaka 25.
25. Okay. Sasa 25 ongeza ile 52.
72.
Ah, mwanangu unazingua. Unaona sasa huyu jamaa kichwa kimeenda likizo. Umeona?
Hata hesabu hajui.
Hata hesabu anakosea. Yaani 25 ongeza 52 pale. Sawa, tunapata 77.
Wengine tuna hesabu za kupata watoto, hesabu za kupata mademu.
Sawa. Sasa 77.
Tukihesabu mademu nani anao wengi?
Si wewe unao wengi.
Sasa sio hesabu hizo, sio hesabu.
Sasa hofu yako nini? Hofu yako nini? Hofu yako nini sasa ukimwi?
Molvela nao.
Nimeelewa ulichosema. Bwana, nimekubali somo uliotupa.
Umeona mwana? Haya, turudi.
Waona hesabu zenu wanangu eh?
Sasa oye 77,000. 77 ukiongeza 10,000 unapata shilingi ngapi? 80,000.
Ile hesabu mimi nataka ile hesabu ya mwanzo.
80,000. 80,000 yule fundi yule tunaweza tukamleta.
Sikiliza. Kaa hapa, kaa hapa.
Mzee
Kaa basi.
77,000 ukiongeza 10,000 si unapata 80,000?
Nimekuelewa mwanangu, kaa basi.
Umesahau box la sabuni.
Na ndoo ya unga.
Okay, very good. Nimesikia story zenu wanangu. Eh bwana, hebu kaa na wenzako hapo mliokuwa mnapiga story. Sawa bwana?
Sasa.
Niwaambie, sikiliza vizuri.
Mzee tulikuwa tunapiga budget.
Kuna kitu nataka niwaambie. Sawa? Nimezipenda hesabu zenu.
Huyu alikuwa anataka afungue benki.
Nisikilize zamu yangu. Mmeongea sana, sasa ni zamu yangu. Sawa? Niwaambie wanangu. Hakuna hesabu kwenye afya. Wala hakuna hesabu ya ukimwi. Yule mdudu wa ukimwi ni mdudu mwingine. Naomba mnielewe vizuri. Anaitwa virus. Yule sio bakteria. Sawa sawa? Yule sio bakteria wa magonjwa fulani. Yule mdudu anatafuna mwili. Yule sio bakteria wala sio mdudu wa malaria. Yule mdudu ni mdudu anayetisha. Mnaelewa vizuri? Yule mdudu yani unavyoona, hebu niambie vizuri jamaa wanangu.
Mmesikia silaha zinagunduliwa kila siku. Sawa sawa? Mmesikia silaha zinagunduliwa kila siku. Hebu chukulia mfano wanangu. Inatokea Marekani inavamia nchi yetu. Inakuwaje? Kisilaha hatuko sawa sawa? Hatuko sawa. Sawa? Kwa hiyo tofauti na dawa ya malaria au lakini niwaambie tu huyo mdudu anaitwa kirusi ni mbaya. Lakini tukimwacha huyo kirusi kama alivyo, hebu niambie wewe mwenyewe, kichwa kianza kukuuma unakijisikiaje? Unakisikiaje? Kichwa kimekukolea unakisikiaje?
Kinavuta.
Kuna kipindi kiweza kukuuma ukapiga panado mbili zikagonga kichwa tu, ukaamua kuongeza zingine mbili ili kipate kupoa. Sawa sawa? Kwa hiyo kirusi, unaelewa vizuri?
Hapo hapo, si umeona mshikaji? Yaani sasa kuna ile 10 na ngapi ile pale mzee?
Nisikize vizuri, nisikize vizuri wewe. Usiwapotoshe wenzako. Unaposikia kirusi cha ukimwi kinavamia mwili, kinaanza kuutafuna mwili. Unaelewa vizuri? Kikiutafuna mwili wako unakuwa dhaifu, huu mwili huu. Sawa? Huu mwili unakuwa dhaifu, kinatembea kwenye damu ya mwili, kinatafuna cells, kinatafuna uwezo wako wote wa kuhimili magonjwa. Sasa kwa hiyo niwaambie wanangu, usicheze na afya yako. Huyo mdudu akiingia mwilini mwako, sio kama mnavyocheza football kwamba 4x4, si 4 2x4 4, si 3 ngapi ngapi, mnaelewa vizuri? Hakuna kanuni wanangu. Usiruhusu huyo mdudu akaingia kwenye mwili wako, umepotea. Hamwezi. Hebu niambie, hao watu wanaokufa kwa ukimwi wote, ina maana hawana akili? Nyinyi ndio mna akili eh? Mnapomsikiliza huyu mwenzenu huyu, nisikilize.
Mzee, si ndio wale wewe unafuatiliaga ile yao ile.
Wewe una akili vizuri, wewe una akili vizuri. Nisikize vizuri.
Yaani
Wewe una akili kuliko madaktari.
sasa si ndio hao nimewanukuu hata
Nisikize vizuri. Wewe una akili kuliko madaktari.
mimi si ndio nafuata madaktari mzee wangu.
Sikiza vizuri. Nisikize vizuri. Una akili kuliko watu wote. Yaani wewe ndio uko kuhubiri habari ya watu wote. Waanze kuwa na ngono uzembe, wasitumie mipira, wasitumie kondom, waendelee na biashara ya ngono. Kwa wewe ni ibilisi fulani hivi. Kwa wewe kazi yako unaelimisha wenzako ili muendelee na ngono za uzembe, si ndio? Ndio akili yako.
Nilikuwa naelimisha namna ile ambayo inafasa kuna nini, yani kujikinga ni kutumia dawa za kienyeji na zile za nani za dukani zile.
Alisema Mwaloveo.
Nisikilize, nimekusikia. Hakuna nisichokisikia. Wewe ni mwasherati, uliathirika na ngono tangu utoto wako. Kwa akili yako imekaa kingonongono, kwa unatafuta njia za bandia ili uendelee kuwa na ngono na uambukize na wenzako akili hizo hizo, ili yani nyinyi kama vijana, kwa sababu inaonekana ka ugonjwa wa ngono kamewaingia, lakini jambo moja ambalo mngeelimishana, labda matumizi ya kondom. Naelewa vizuri eh? Yaani faida ya kondom, matumizi ya kondom, namna ya kutumia kondom. Sawa eh? Mnaelewa vizuri eh?
Mzee hapo unakosea.
Nini?
Yaani mzee, labda umeongea kitu kingine kwa sababu nini? Yaani kutumia kondomu ni umama mzee.
Hicho ndio unachofundisha wenzako.
Yaani mwanaume wa kweli
Wewe. Hebu.
mzee basi mzee.
Eh?
Mzee basi.
Wewe unaharibu wenzako wewe, unanisikia vizuri? Nisikize vizuri nyinyi. Huyu ameshaharibikiwa. Sawa? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Mambo muhimu ya kuelimishana, matumizi ya nini? Ya kondom. Mnasikia vizuri? Lakini nataka kuambia jambo moja. Hakuna upumbavu kama kuelimisha vijana kuendekeza ngono. Kuendekeza ngono kuna athiri hata afya yako. Sawa sawa? Hata hizi mnazoita masturbation hizi, usiendekeze. Vyote ukiangalia ngono inaathiri afya yako. Unapoendekeza ngono katika umri mdogo, mwisho wake utajikuta mpaka dude lako linachoka hivi. Kwa hiyo ukiendekeza ngono, jinsi unavyozidi kuendekeza ngono katika umri mdogo, unavyozidi kukua, utafika mara unaweza ukajikuta mpaka unaingia kwenye ndoa huna huku hakufanyi kazi yoyote, yani kumechoka, hakuwi imara. Sawa? Yote hayo yanaathiri wanaume wako. Mwanaume wa kweli anasimama kama alivyo. Fanya mazoezi, jitunze, usiendekeze ngono. Na pia angalia ngono hata chuoni zinawaharibia mazingira. Baada ya kuwaza kitabu unawaza mwanamke. Sawa? Baada ya kuwaza madaftari, kuwaza kitabu, kuwaza nini, unawaza nini?
Mwanamke. Kwa mwanamke anakutoa kwenye ule ukweli ambao ndio uliokupeleka chuoni. Umeelewa bwana?
Nimekuelewa.
Eh?
Nimekuelewa. Nimekuelewa hapo kuna hiyo point hiyo uliyosema hiyo.
Ipi?
Hapo ambapo umesema kwamba ukizoea sana kuwa na wanawake, mwisho wa siku hata unapofika kule mbele kwenye ndoa unakuwa na mwanamke wako, unashindwa kufanya yale mambo vile inavyopasa. Hicho unachosema mzee, inawezekana ikawa ni kweli. Kwa sababu ni jana tu yeye.
Kwa nini? Kwa nini?
Jana nilikuwa na demu yule, usahau. Yule demu jana mimi sikufanya chochote mwanangu. Yaani nilikuta tu kitu kama yani
Ndio maana ndani nilikuta mashuka hata haja.
hivyo.
Yaani umri anatia paka kichefuchefu. Hayo ndio madhara niliyosema. Mnanielewa vizuri? Eh? Hebu tawalikeni bwana. Kama mnaelewa tawalikeni hapa. Ala.